Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Salama kabisa.
KMC hawa hapo majira saa 1.
Ndio.
Mmehakikisha kwamba leo washangilia mwanzo mwisho.
Ni kawaida yetu. Yaani tuna miaka 3 mfululizo. Tuna hiyo ari ya namna hiyo na ni kawaida tuseme. Kwa hiyo tunaendeleza tu na leo ushindi ni kama kawaida.
Simba Sports Club Baleke amewasha moto, pengine inaweza ikawatisha nyinyi wapinzani Young Africans katika kiatu cha ufungaji bora mwisho wa msimu.
Sifikiri hivyo. Sifikiri, na kama watatupiku kwa kiatu labda ni kwa sababu sisi tunao wafungaji wengi. Yaani Aziz Ki anaweza katupia tano, Yao Yao unamuona anatokea nyuma anakuja. Na mimi nilikuwa namwambia Ally Kamwe, nilitaka nimshauri kitu kimoja kwa sababu tuna mtu anaitwa waziri wa maji, basi yule Yao Yao awe naibu wake kwa sababu ni mtu ambaye anatokea nyuma na ana uwezo wa kufunga pia. Kwa hiyo kama watatupiku kwenye ufungaji bora, basi ni kwa sababu sisi wafungaji wetu ni wengi, hata mabeki wana uwezo wa kufunga. Ndio.
Mlikuwa mna Profesa Mohamed Nabi ameondoka, sasa hivi Miguel Gamondi yuko hapa. Mnamzungumzaje kocha mpya huyu?
Ni kocha mzuri na bahati nzuri tumemuona kikosi chake ni kizuri. Kiufupi tu tumpe muda. Japokuwa tunaona kidogo kwenye ushambuliaji hatuko sawa sana, lakini ni suala la muda tu. Ile naona litakaa sawa. Nabi pia alivyokuja hivyo hivyo. Ukumbuke mechi ya mwaka jana, msimu ulioanza tulianza kwa kupoteza, lakini tulichukua ubingwa.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mna uhakika leo alama tatu, lakini pia mtaendelea kutetea kikombe chenu hiki.
Hilo halina ubishi, kila mtu analifahamu hilo.
Ingawa jamii mmepoteza lakini
Tumepoteza, lakini ile si unajua wanasema hatua ambayo tulifikia haina mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni nivuta nikuvute. Haina maana kwamba tumepoteza, ni kwa mbinde wanasemaga. Naam.
Sawa, kila laheri kwa kuanza kuzichanga karata zenu tena kwa msimu mpya wa ligi kuu.
Asante sana.
Asante sana bwana.
Wakati nakuja huku kuna mtu mmoja alinipigia simu, yeye yuko kileleni anasema.
Nani tena huyo?
Anaitwa Dabo.
Shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa Simba.
Sawa, anasema.
Anaitwa Dabo, yuko na rafiki yake anaitwa Nori. Wako huko kijijini kabisa, lakini si unajua tena tambo. Wanasema sisi kule tuliko sasa hivi wanashuka wamejifunika kwa sababu wapo Baridi ni hali ya juu sana.
Kileleni.
Lakini nikawaambia kwamba ukiona Simba yuko kileleni ujue basi Yanga hajacheza bado.
Na akicheza
Sasa si ndio unakuta mtu ameacha futi 50.
Bwana, asante na kila la heri bwana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.